Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi.
Luheta, Luheta,
Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi.
Luheta, Luheta.
Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la nahau, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhui nyingine, nayo ni almanqusu wa ahwal i'rabihi. Taangalia manqus na hali za irabu yake. Kama nakumbuka kwa darasa lililopita tuliangalia almaksuru, tukaona namna gani inakuwa hali zake za kiirabu, na tukaona namna gani ni lipi hilo neno lenyewe, jina lenyewe ambalo ni manqusu. Hili nalo ni jina ambalo manqusu, na tutaliangalia ni lipi hilo jina na hali zake za irabu, namna gani unazitilia irabu. Kwanza tukiangalia kabisa almanqusu, tunayosema huwa ismun mu'rabun akhiruhu yaun lazima. Ni ismun mu'rabu, ni jina ambalo ni mu'rabu, si mabniyu, bimaana inaweza kuwa na dhamma, inaweza kuwa na fatha, inaweza kuwa na kasra, bimaana inaweza kuwa ni marfu, inaweza kuwa ni mansub, inaweza kuwa ni majrur. Ismun mu'rab akhiruhu ya'u lazimatu, mwisho wake kuna ya. Hili ndo neno manqusu. Mithali, mfano nasema aljani, mwisho na kwa mfano nyingine alqadhi, vile vile mwisho ina ya, au vile nasema almunadi, mwisho ina ya. Kwa hili ndo almanqus. Nasema ismun mu'rab ni jina ambalo ni mu'rab, si mabniyu. Akhiruhu, mwisho wake ina ya lazima, mwisho wake ina ya lazima, maana haiwezekani kukosekana ya. Tayeb, nasema aljani mwisho na ya, alqadhi mwisho ina ya, almunadi mwisho ina ya. Kwa hili jina katika watu wa nahau wanaita kwamba linaitwa almanqusu, almanqusu. Sasa tuangalie ni namna gani inakuwa irabu yake katika hali yake ya rafi inakuwa namna gani, dhamma yake tunaipata vipi? Katika hali yake ya anasbi inakuwa katika hali gani? Katika hali yake ya aljarri inakuwa namna gani? Hili jina almanqusu katika irabu yake ina hali mbili, bimaana ina hali ya kuwa alama yake ya irabu inakuwa ni dhahir, yenye kudhihirika, na kuna hali nyingine alama yake ya irabu inakuwa ni muqaddara, bimaana inayo imma muqaddara au imma dhahira. Kwa wakati gani inakuwa ni muqaddara? Katika hali mbili. Hali ya mwanzo fi halat arrafa, yani bimaana hii manqus katika hali ya rafa likiwa ni marfuu, basi alama yake ya rafi ambayo tusema ni dhamma inakuwa ni muqaddara, haidhihiriki, haiwezi ikawepo mwisho katika ya dhamma. Vile vile hali ya pili ni katika hali ya aljar, fi halat aljar, bimaana linapokuwa majururu alama yake ya jari ambayo ni kasra pia inakuwa haidhihiriki, inakuwa ni muqaddara. Mfano nasema farra aljani, farra aljani manake amekimbia mwizi muovu aliyefanya makosa amekimbia. Aljani manake ni mtu aliyefanya makosa. Kwa hiyo farra aljani, amekimbia aliyefanya makosa. Kwa hiyo ukiangalia aljani hapa ndo fa'il, na fa'il hukumu yake ni rafi, lakini hatuioni alama yake ya rafi ambayo ni dhamma. Kwa tunasema hapa alama yake ni aljani, tunasema ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih. Au mfano mwingine tunasema hakama alqadhi, alqadhi, hakama alqadhi. Ukimwangalia alqadhi ni fa'il, amehukumu qadhi. Ukiangalia qadhi ni Fa'il marfu', lakini iko wapi alama yake ya rafi ambayo ni dhamma? Haionekani. Kwa hiyo pia inakuwa alama yake ya dhamma vile ni ya kukadiriwa, maana yake haionekani mwisho wake. Vile vile kwa mfano ukasema nada almunadi, vile vile amenadi mwenye kunadi, mwenye kunadi ameita watu, ameita mwenye kunadi. Kwa ukiangalia almunadi ndio fa'il, lakini ukiangalia alama yake ya rafi ambayo ilikuwa ni dhamma hapa pia haionekani. Kwa tunasema vile almunadi ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih. Kwa hiyo katika hali hii ya raf'i, hali ya raf'i almanqusu inakuwa alama yake ya raf'i, alama yake ya rafi inakuwa ni muqaddara, ni dhamma muqaddara, si yenye kudhihirika. Kama ulivyofahamu kwamba katika fa'il wa kawaida ambaye mwisho hakuna ya, yani jina ambalo kawaida halina ya mwisho, tusema fa'il anakuwa ni marfu, na tukasema alama ya rafi ni kuwepo dhamma, na dhamma hii na hali ima iwe imedhihirika au imejifisha kutokana na hali nyingine kama ulivyoona hapa. Kwa hiyo katika hali hii alama yake ya dhamma inakuwa ni yenye kukadiria. Vile vile ukija katika hali ya jarri, tukasema vile katika hali ya jarri inapokuwa huyu almanqus, ili jina manqus inapokuwa ni majrur, basi alama yake ya jari ambayo ni kasra vile vile inakuwa muqaddara. Kwa mfano tunasema nadhartu ila aljani, nimemwangalia muovu, mtu aliyefanya maasi, aliyefanya maovu. Kwa hiyo angalia, ila ni harfu jarri, kwa hiyo na aljani imekuja baada ya ila, kwa hiyo jani ni ism majrur. Ikiwa ni ism majrur tusema alama yake ya jari ni kasra, lakini angalia hapa kasra haiwezi kuwepo hapa, kwa hiyo inakuwa ni aljani. Tunasema aljani ism majrurun bi ila wa alamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala akhirih. Vile vile kwa mfano nasema sallamtu ala alqadhi, sallamtu ala alqadhi, manake nimemtolea salamu qadhi. Kwa hiyo ukiangalia alqadhi imekuja baada ala, na ala tumesema ni moja miongoni mwa herufi za jar. Kwa hiyo jina linalokuja baada ala linakuwa ni ism majrur, na ism majrur tukasema alama yake ni kasra, lakini ukiangalia hapa katika alqadhi hatuwezi kuweka kasra, kwa hiyo inakuwa alama yake ya jari inakuwa ni kasra muqaddara, kasra muqaddaratun ala akhiri. Kwa hiyo tunasema alqadhi ismun majruru bi'ala wa alamat jarrihi kasratun muqaddaratun ala akhirih. Kwa hiyo katika hali hizi mbili, inapokuwa ism manqusu katika hali ya raf'i na katika hali ya jarri, inakuwa alama zake za jarri na alama yake ya raf'i inakuwa ni zenye kukadiriwa, hadhidhihiriki wazi. Kwa hiyo hii ni katika hali inapokuwa ni ya kukadiriwa. Ama hali ambayo inakuwa alama yake ya irabu inakuwa iko wazi ni katika hali moja, nayo ni halat arrafa nasbi, bimaana yani alama ya irabu katika jina ambayo ni manqus inakuwa ni ya dhahira ya wazi, ni katika hali moja, ni fi halat an-nasbi, ni katika hali ya an-nasbi. Na tunasema alama ya nasbi ni nini? Fatha. Kwa hiyo inapokuwa ni mansub, inakuwa alama yake ya nasbi iko ni fathatun dhahira, si yenye kukadiriwa. Kwa hiyo kwa mfano nasema nakrahu aljania, nakrahu aljania, tunamchukia mtu muovu, mtu mwenye kufanya mambo mabaya, mufsadi katika ardhi. Au vile unasema nahtarimu alqadhiya, nahtarimu alqadhiya, tunamheshimu qadhi. Nahtarimu alqadhiya, tunamheshimu qadhi. Au tunasema sami'tu almunadiya, nimemsikia mwenye kunadi. Kwa ukiangalia zote hizi za mwisho, nakrahu aljania, aljania ni maf'ul, kwa tunamchukia mtu mwenye kufanya maovu. Kwa aljania ni maf'ulun bihi mansub wa alama nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Kila mmoja anaiona hapa fatha iko wazi. Vile vile ukiangalia mfano nahtarimu alqadhiya, tunamheshimu qadhi. Ukiangalia alqadhiya imekuja ni mansub, maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih, iko wazi kabisa mwisho wake. Vile vile unasema sami'tu almunadiya, almunadiya maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih, iko wazi unaiona. Kwa hiyo tunasema kwamba katika hali ya nasbi, Katika hali ya nasbi, ism manqusu inakuwa alama yake ya nasbi inakuwa ni iko wazi, adhahira, inakuwa dhahira, tunasema ni fathatun dhahiratun ala akhirih. Kwa hiyo hizi ndizo hali za ismu almanqusu, zina hali mbili. Ismu manqusu tumesema ina hali mbili kwa ujumla, kwamba hali ya mwanzo kwamba ni hali ya hukumu yake au alama yake ya irabu yenye kukadiriwa, inakuwa alama yake ya irabu ni yenye kukadiriwa, nayo hii inakuwa katika hali mbili, katika hali ya rafi ambapo alama yake ni dhamma, inakuwa dhammatun muqaddara, na katika hali yake ya jarri ambapo alama yake ni kasra, inakuwa ni kasratun muqaddaratun, na alama yake inakuwa ni dhahira, iko wazi katika hali moja tu, pili inapokuwa hili mankusu lina hukumu ya an-nasbi. Kwa alama yake ya nasbi ambayo ni fatha inakuwa iko wazi, tunaiona kabisa. Kwa hiyo tunasema ni maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Lakini katika hali zote hizi wanasema kipi kilichozuia hizi irabu mpaka zinakuwa za kukadiriwa, haiwi za kudhihirika? Sababu wanasema ni athiqal, kuna uzito kuweka dhamma juu ya na vile kuna uzito kuweka kasra juu chini ya, ndio maana inakuwa inakadiriwa. Kwa hiyo tunasema hapa, mfano ukitaka irabu ya ziada unasema aljani ism majrurun bi'ila wa alamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala akhirih manaa min dhuhuriha athiqal, yani kuna uzito katika ulama kusema mfano ila aljani, ila aljani, kuna tabu, hataki tabu Arabu, hataka vitu vyepesi vyepesi. Kwa hiyo tunasema ila aljani, tunasema aljani ism majrurun wa alamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala akhirih manaa min dhuhuriha athiqalu. Vile vile katika hali ya rafi anasema hakama alqadhi, tunasema alqadhi badala alqadhiyu, yani ile Waarabu hawapendi kuipa tabu midomo yao, neno likiwa linaweza kuna mtelezo basi wanapiga mtelezo, hata kitabu. Kwa hiyo alqadhi fa'ilun marfu'u wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih manaa min dhuhuriha athiqal, yani uzito katika ulimi. Ama katika hali ya anasbi iko wazi kabisa, unasema aljani maf'ulun bihi mansub wa alama nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Mpaka hapa nadhani nitakuwa nimefahamika vizuri. Kwa hiyo wajibu wako ni kurejea kusikiliza kwa makini, lakini vile vile kufanya mazoezi ya kuyatumia haya maneno ambayo ni mankusu ili usiweze kusahau na uweze kuzoea katika mazungumzo yako. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, lakini kwanza nakukumbusha, ikiwa ndo mara yako ya mwanzo kabisa umezipata darasa hizi na unataka darasa za mwanzo zikufikie, usihangaike kunipigia simu kwamba nitumie, kwa sababu siwezi kukutumia. Siwezi kuwa natuma darasa kwa kutumia mtu mmoja mmoja kila nyingi, baki na kosti, gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo njia ya kufanya ni wewe kurejea katika channel yangu ya YouTube, utazikuta darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia, kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia, ambapo utaingia katika channel ya Soud Luheta ambayo inaitwa Soud Luheta, utazipata darasa hizo. Na ikiwa ndo mara yako ya mwanzo umeingia, usisahau kusubscribe, lakini vile vile usisahau kuacha comment zako kama una shauri au maoni au kulike video zetu. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta nikiwa na mpiga picha yangu ambaye ni Faiz Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.